Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa IYAMBA LYETÚ TV. Njiani mwa simu hapa napokea Bwana Ramadhan Alfan, ni mchambuzi wa siasa za Afrika. Tunazungumzia leo mada kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba M23 wameendelea kukamata miji kadhaa huko Kivu Kaskazini, ikikumbukwa kwamba siku chache zilizopita kumezaliwa muungano mpya unaoitwa Alliance Fleuve Congo katika nchi ya Kenya ambao umeletwa na mwenyekiti wa zamani wa tume huru ya uchaguzi nchini Kongo CENI Bwana Corneille Nangaa, na Rais Felix Tshisekedi akasema kwamba endapo muungano huu utaenda kuua mtu mmoja tu basi atakusanya baraza la wazee wa seneta pamoja na wabunge kuomba ruksa ya kuanzisha vita dhidi ya Rwanda. Bwana Ramadhani Alfani, ujambo na karibu hapa IYAMBA LYETÚ TV.
Ndugu, si jambo kabisa,
Naam, unanipata kwa hali faswa?
mia kwa mia.
Naam. Wewe unachukuaje hili swala baada ya Rais Felix Tshisekedi kusema kwamba ikiwa Alliance Fleuve Congo itapiga risasi basi moja kwa moja na yeye atatangaza vita dhidi ya Rwanda? Kwa hivi tunavyozungumza, taarifa ni kwamba M23 wanaendelea kumiliki vijiji kadha wa kadha huko Kivu Kaskazini na M23 ndo hao hao Alliance Fleuve Congo. Hili swala wewe unalichambuaje?
Ndiyo ndugu yangu, uasi upo, uasi upo na uchaguzi ulitabiriwa na wengi walikuwa wanatambua kwamba uchaguzi hautafanyika, lakini uchaguzi umefanyika. Sasa tunakuja mpaka hivi sasa, rais mshindi ameshafahamika. Hilo ni jambo halina ubishi, ameshafahamika na rais mpaka kufikia wakati huu, kama alitamka kwamba risasi moja likipigwa au mtu mmoja akiuawa, basi atakusanya vyumba vile vyote viwili vile vya vimpe ruhusa ya kuweza kushambulia kule kwenye ushambulizi umetoka.
Unataka
Hajapata hivi, hajawa rais, atakwenda kuwa rais siku za karibuni. Sasa pale sasa ndio ataonesha sasa kukamilisha yale aliyetamka.
Kwa hiyo kwa muda huu bado haijawepo nafasi ya kuwahi kumlaumu Rais Felix Tshisekedi
Hakuna, hakuna,
kwamba amechelewa.
hapana, hajachelewa bado. Unajua nchi inaongozwa na bunge na assembly. Sasa ikiwa kama utachukua uamuzi wewe mwenyewe wa kwenda kushambulia au hujapewa ruhusa, hiyo ni makosa kisheria. Hajachelewa bado, hicho kitu kitafanyika.
Naam. Na vipi ili swala la kuondoka kwa vikosi vya East Africa Community unaona kabisa kunaweka uhusiano bora kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majirani zake?
Ndiyo, ndiyo. Hii nchi ya Kongo ni nchi huru, ni nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa, haiwezi katawaliwa, haiwezekani, ni kitu hakiwezekani. Sijui itakuwa ni uhuru uliwekwa hapo kwa kutaka nini. Nchi hiyo ina maamuzi yake, haitaamuliwa na nchi yoyote ile.
Lakini sasa kuondoka kwa vikosi vya EAC na kuingia kwa vikosi vya SADC DRC kutachangiaje usalama mashariki mwa nchi?
Tukifuatana na kipindi ambacho tulirekodi pamoja na wewe siku zimekwisha, nilizungumzia kwamba Wakongomani sisi kama sisi tutajigomboa wenyewe, kuwa kwenye EAC, Kwenye OIA hakuna, ni upuzi mtupu, upuzi mtupu.
Naam.
Wewe unaamini nchi kama Kongo ina watu milioni 100 na alafu ikose jeshi? Tunashukuru kwa hii siku chache tu hapa rais alijitahidi, amejaribu kulitengeneza jeshi na kununua silaha. Sasa inataka sana sana waskari wapatikane na upande wa wazalendo, hasa upande wa wazalendo wadogo sana. Nilikufahamisha kipindi kinapita kama hatari iko mbele kule. Sasa nataka watu wajizatiti vizuri kwa silaha. EAC haitamgomboa mtu. Hakuna communauté yote ile itakuja kutafuta kukomboa. Hakuna. Wote wanakufungua macho, wanatonora macho kwa ile nchi kwa kuila. Hakuna communauté yote ile. Nakupa mfano wa Afrika Magharibi. Nafikiri umeona kitendo Mali amefanya, unaona kitendo Burkina Faso amefanya, unaona kitendo Niger amefanya, unaona je wewe? So, hivyo wanakuwa uhuru wale watu, wanakuwa uhuru, na ndio ilikuwa nataka na sisi tuwe hivyo.
Kama ungekuwa mwalimu darasani na kalamu nyekundu kusahisha mitihani ya wanafunzi wako, ungewapa alama ngapi EAC kwa kazi walioifanya DRC?
Zero, zero, sufuri.
Kivipi sasa sufuri, wakati ambapo kamanda wa jeshi la Kenya aliyekuwepo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kasema kwamba wamejitahidi kurejesha usalama katika maeneo yaliyokuwa yamedhibitiwa na kwamba wao hawakuja kwa ajili ya kupigana vita, lakini ilikuwa ni kukutanisha makundi yaliyomo katika mzozo.
Wewe unaamini wakati rais wetu anaingia kule kwenye EAC na anaomba msaada wale kama communauté ije nyumbani, unaamini rais wetu angeitika tu hoja kama hizo? Asingeitika. Maadili ya wao ilikuwa ni kuja kupiga waasi. Sasa kufika nchini maadili yakabadilika, sura ilibadilika, na ndio maana unaona wananchi walianza kupiga kelele. Hapana ya yenyewe, hata MONUSCO. Wanaamini watu mkae miaka 10 ndani ya nchi, unasema nyinyi ni askari wa Umoja wa Mataifa mnakuja kuleta usalama. Miaka 10 inakwenda kuwa 20, haiko si 10. Akuwaondoke wote, ni sisi tujijenge, tuwe nyuma ya huyu rais bwana, tuwe nyuma ya huyu rais. Hapa nchi kuna mawili, nchi kwenda kupotea na kwenda kuipata nchi. Kuna vitu viwili viko hapo.
Ukimaanisha?
Nakufahamisha sasa, huyu rais anapigwa vita na wageni, ndio nataka kumaanisha hivyo, anapigwa vita na wageni. Na sasa kama watu, baadhi ya sisi watu kama hatukumuelewa, basi itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni hatari sana. Nafikiri kwenye kipindi kilichopita tulizungumza ule uasi wa Katanga si wa leo, ni wa zama za uhuru, ndio unarudi tena ule uasi.
Tangu Moise Tshombe.
Na sasa kama ndio kama kujitahidi, ndio huyo huyo uasi wa Tshombe ulikuwa ulianza zamani. Tshombe alianza ufizuli wake toka wakati wa independence kule Ubelgiji, wakati wanakwenda na wenzao kwenda kudai uhuru, ndio uasi wake ulianzia pale. Alikuwa akitoa siri ya wandugu zake wa Kongomani wakati wanafanya kongamano hotelini fasi walikuwa wamepangishwa, anatoa siri anakwenda kuwaambia Wabelgiji. Sasa inakuwa kesho yake wanakwenda kuingia katika nani seance ile ya nani ya kutafuta uhuru. Wabelgiji waisha kuwa na position kabisa yenye walikuwa nayo Wakongomani, wanawaangusha chini mpaka ikabidi wamuitishe Lumumba, yuko jela Thysville kule, mumuitishe yule mtu naye aje ajaribu. Lumumba aliteremka, alipita Bujumbura pale, alifanya transit Bujumbura pale, anatoka jela anakwenda mpaka Belgique. Akaenda akafika akagundua kama Tshombe iko anavujisha siri za mikutano wako wanafanya pale Ubelgiji kuchukua uhuru. Alimpiga makofi Lumumba, alimpiga Tshombe makofi. Ubaya ukaanzia hapo, ubaya ulianzia hapo.
Naam.
Ilikuwa ni hatari sana.
Naam. Tukirejea kwenye hili swala la huko Kivu Kaskazini, huko Mashariki, unadhani kwamba ikiwa kana kwamba East Africa Community hawakufanikiwa kilichowaleta nchini Kongo, je, kuna umuhimu wowote wa DRC kuendelea kusalia katika jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki?
Natumai kipindi kilichopita nilikufahamisha hakuna umuhimu wa kubakia pale. Rais wetu ni rais wetu na tunampenda. Hivi sasa amefungua Wakongomani macho. Na labda ule Mkongomani mwenyewe aliyokuwa kipofu ana macho lakini ni kipofu. Sisi watu tu unaweza kuwa na macho ya kuona. Watu wengine wanaona vile ana macho lakini hauoni. Ni hatari sana. Ni hatari. Ni hatari sana. Ni hatari kabisa.
Naam. Kuna kiongozi mmoja
Sijui kitu alikuwa anatafuta.
Naam.
Kitu anatafuta kwa ile EAC. Anangoja nini kutuondoka katika ile EAC? Kutuondoka kule. Andika barua ya kujitoa. Hata kule kwenye nani, kule nani, kule SADC, jitoe.
Ufikiri kwamba kunaweza kuwepo na madhara yoyote kwa wananchi ikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijiondoa katika jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki na katika nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika huko SADC?
Hakuna madhara, hakuna madhara. Ni kukomaza jeshi tu. Sisi wenyewe tutajitetea. Kukomaza jeshi na wazalendo wapewe powerful. Powerful ni nini? Wahudumiwe kula, wahudumiwe dawa ya matibabu, wahudumiwe silaha.
Kuna kiongozi mmoja wa jeshi la Rwanda anaitwa Jenerali Mugisho Frank, mtaalamu wa masuala ya kivita aliyetumika na Paul Kagame, aliwahi kusajiliwa pia akasaidia nchi ya Rwanda kushinda vita katika sehemu mbalimbali. Huyu amejitoa kwa Paul Kagame tangu zama hivi yapata miaka 2, na sasa ameanza kuhamasisha Waafrika kutambua ubaya wa Rais Paul Kagame. Hili swala una libalance namna gani katika siasa ya nchi hizi mbili, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, kuondoka kwa huyu general, Major General?
Ndugu yangu, tusitoke nje ya masuala ya Kongo, tubaki kwenye masuala ya Kongo, tusiingilie mambo ya nje huko. Yale ni mambo yanawahusu wao wenyewe. Sisi tuhusike na usalama wa Kongo, tuhusike nao kabisa kabisa, pasenti 100 kwa 100. Uchaguzi ulitegemewa, ulitangazwa, umepita. Hivi tunasubiri matokeo, na baada ya matokeo kutakuwa kitu gani? Hilo ni jambo muhimu. Tizama leo moto unawaka niko naona katika rezo socio, kwenye socio rezo hizo wako wanazungumza ka kikundi fulani ka wabandi tu kanajitangaza hivi hivi, sisi ni wa hivi ni hivi ni hivi ni hivi, wakakatanga hivi na hivi. Unaona mambo kama hayo, ndio tuhusike na huko.
Naam. Tukirejea kwenye hilo swala la uchaguzi unalolizungumzia hapo, unafikiri kwamba wapinzani kama vile Katumbi, Fayulu, Denis Mukwege, mioyo yao iko wazi kukubali matokeo ya uchaguzi hata Felix Tshisekedi?
Hawatakubali, yani wameshindwa, hawatakubali. Yani wizi ulikuwa mwingi wa zile kadi za kupigia kura. Si, mambo yana ushahidi bwana, yana ushahidi. Inakuwa ni ukaidi tu wa watu, hawatakubali. Hii manda ya Rais Tshisekedi ya pili itatia mambo yote wazi.
Ya pili namna gani?
Kila aliyekuwa mgeni
Bado tume huru ya uchaguzi haijatoa matokeo ya mwisho.
Imeshatoa nusu, inaonyesha kama ni Rais Tshisekedi anaongoza.
Ufikiri mwishowe anaweza matokeo yanaweza yakaja yakaongezeka na Tshisekedi akaanguka?
Hapana, hapana. Tshisekedi kuanguka ni sisi wote tumeanguka. Anipi kitu, lakini ule ujasiri wa uzalendo.
Naam. Wito wako na ushauri wako kwa Wakongomani kutokana na usalama na uchaguzi ulivyoendeshwa.
Uchaguzi umepitika vizuri, ulipata mapingamizi, baadhi ya pingamizi, lakini uchaguzi umefanyika vizuri. Ulikuwa unategemewa hautafanyika, lakini umefanyika. Hata Ulaya mambo haya yanapitika. Sasa yakisha kuwa kwa kule kwetu Kongo ndio wanavalia njuga. Hata Ulaya nafikiri nchi kwenyewe tuko miaka 3 imepita, mliona nani sarakasi ya uchaguzi jinsi ilifanyika. Watu wanakwenda kushambulia hata bunge, wanafanya hivi, wanafanya hivi, huyu anasema nimeibiwa kura hivi na hivi, na ndio nchi ina maendeleo miaka 100 mbele yetu. Sasa ile ya watu vifaa vya uchaguzi vichelewe ni kawaida, ni kawaida. Mambo yale yanafanyikaga fasi yote.
Naam. Unawaelezaje wagombea wengine kwenye viti vya ubunge ambao wameanza lawama, wamoja kulaumu kwamba wananchi hawakuwapigia kura, wengine kutupiana maneno wao kwa wao kwamba mimi nimekushinda sauti, haswa ikizingatiwa kwamba bunge la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linatakiwa kuwa na wabunge 500 na wagombea jumla walikuwa zaidi ya 23,000. Unatoa ushauri gani kwa wagombea watakaokosa na kwa wananchi?
Watakaokosa kihalali wasikosi kiriba.
Naam.
Kuna watakaokosa kihalali na watakayepata kihalali na watakayekosa kihalali wapo. Inategemea na jinsi wewe mbunge unavyoshika, kama uko ubavu ubavu kwa ubavu na raia wako.
Na hizi tabia sasa, labda kwa kumalizia ushauri wako, tabia za baadhi ya wagombea kuanza kuwalaumu wananchi, haswa ukijiweka na pa nafasi ya mwananchi wa kawaida, plus de 23,000 candidats wanakotafuta watu 500, ingewezekana kweli kweli wote wapite?
Hapana, watakayopita ni wale wana hisia ya nchi, ya kupigania nchi, ndio watakayepita. Na wale hawana hisia, wanategemea pesa, kwenda kuongaonga pesa kwa watu, kutoa rushwa, basi ndio inawezekana, unaweza kwenda ukatoa hongo na ukapita. Natoa mfano, natoa mfano. Ni kama sehemu ya kule kwetu Manyema, kule kwetu Manyema kule hakuna barabara, hakuna wabunge wapo, hakuna wadepute wapo. Kwa hiyo miaka 18 imepita, miaka 20, wale wadepute walifanya nini? Hakuna barabara, hakuna barabara. Ukienda kwa Bambare kule hakuna barabara, huku nani Salamabila hakuna barabara, kule sehemu za Wamaza hakuna barabara, Kasongo pale pale kwenyewe barabara za tabu tabu. Sasa utaniambia ni hatari sana, ni hatari kabisa, ni hatari. Wewe unakwenda kujenga university Kindu, ile pesa ulitoa kwa kujenga university Kindu ilingeweza kutengeneza barabara za Maniema yote. Makile barabara inarahisishia watu yani mawasiliano na kusafirisha mazao ambayo wamelima. Lakini sasa unakwenda kujenga university, university inasaidia nini university? Kwanza barabara, kukisha barabara zikiisha kuwepo, mawasiliano yanakuwa pale, inakuwa ni vizuri. Leo watu kule sehemu za kule kwetu wanalima mipunga, wanalima nini, karanga, zitakwenda wapi? Zinabaki ndani ya magala, vinaoza. Baada ya kisha kuoza kuharibika, Wanachoma moto au wanasupa. Hakika ingekuwa barabara iko, kuna kitu nani mazao fulani yanaweza kutoka Kabambare yanakuja Kasongo, yanatoka kule na Salamabila yanakuja Kasongo, yanakuja nani Kindu. Maana ingekuwa kama barabara iko ndani ya nchi, ndio maendeleo, na mengine yanakuja barabara. Lakini kule hakuna. Unakwenda kujenga university kule, university itasaidia kitu?
Tunafika mwisho wa mahojiano yetu, tunafika mwisho wa mahojiano yetu.
Basi ni hayo,
Neno lako la nyongeza kwa kumaliza.
Ni watu tuwe na umoja, tuwe na umoja na tuwe nyuma ya uraisi. Na tukimkosa uraisi basi ni hatari, ni hatari kubwa sana. Tuwe na umoja. Wanasema umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Sasa nataka kuzungumzia sana ndugu zetu wa kule Shaba, Katanga, Lubumbashi. Waache mambo yale wako nayo ya ukabila. Namkumbuka Mobutu sasa mimi.
Kwa lipi?
Namkumbuka Mobutu. Mobutu alikuwa na umoja katika ile nchi. Alikuwa na umoja, alikuwa na yake mengine mengine yasiyokuwa mazuri, lakini alikuwa kitu umoja, alidhibiti umoja. Tazama sasa ule umoja unataka kurudi, tunataka kurudi nyuma. Hali iko kule Lubumbashi leo inanikumbusha miaka 60 niko Bukavu, miaka 60 uhuru umepatikana, niko Bukavu. Mambo mengi yamepita pale, mambo mengi ya ukabila, watu wamechinjwa. Ukiwa Mbembe, ukiwa pale Bukavu unachinjwa, ukiwa mtu wa Manyema unachinjwa, ukiwa Mrega unachinjwa, ukiwa Mnande unachinjwa pale Bukavu, pale hiyo Bukavu. Na watu walikuwa wanafaa wanachinjana vile, ni Wakongomani wanaitwa Wakongomani kabila la Washi. Lakini Mobutu yale aliyamaliza. Tazama yanataka kurudi tena Katanga. Ile secession ilifanyika Katanga wakati wa Tshombe, ndio ile wanataka kurudisha tena pale. Sasa kama serikali kufungua macho, ule ni uasi mbaya sana, ni sumu, ni kansa ile. Ukabila, ukabila ni kitu kibaya sana. Serikali fungue macho, itumie mkono wa chuma pale. Bila kutumia mkono wa chuma pale haiwezekani, haiwezekani.
Naam. Asante sana Ramadhan Alfani.
Wale watu ni wakaidi. Wale watu ni wakaidi sana. Ukaidi wao ni nini? Wakati ule wa secession ya Katanga, baadhi yao nusu walikimbilia Katanga, walikimbilia Angola. Na yeye Rais Museveni kwa kutaka kupata madaraka pale aliwatumia. Walitoka Angola wakaja sehemu za Tanzania, Tanzania wakaja ndio wakajijenga vizuri, ndio wakaja kumpindua nani? Obote. Wakongomani wale Wakatangi wale wamefanya mambo mengi, wametumika na Major Schramme pale Bukavu, Makisangani, vitu ya namna hivi. Yaani fikira zao zile za ukabila zinaendelea, za chuki. Huko Mkatanga, Katanga ni nini? Katanga ni nchi ilikutwa katika nchi. Sasa unataka kuikata, kusema Katanga ni yetu, Katanga ni yetu, Katanga. Mambo kama hayo, serikali inataka itumie mkono wa chuma, wa chuma. Hii vitu ya demokrasia vile, aachane na vile. Unaona kwenye inatupeleka vitu vya Francophonie. Sijui anatafuta ku Francophonie ya kitu gani? Ya kitu gani Francophonie? Itakufanya nini Francophonie? Unajua, nakupa mfano wa nyoka. Nyoka. Nyoka na vipi? Ina sehemu tatu: sehemu ya kichwa, sehemu ya kati na sehemu ya mkia. Sehemu ya mkichwa ni wale wa zile embassy ziko pale, ndio kichwa. Inataka zile embassy ziwe pale, ziko pale, zipewe ilani, na kama hawakuheshimu hizo ilani. Hapa nimeona wanasema kama kuna baadhi ya nchi inashurutisha Kongo uchaguzi usiwepo, uchaguzi usiwepo, uende kwenye transition. Unaona kama nchi iliyokuwa huru, mwanachama Umoja wa Mataifa, unaweza kuja kuleta hukumu kama hiyo kweli? Basi ilikuwa zile embassy, zile nchi zimetamka mambo kama hayo, zinataka zipewe saa 24 ziondoke, ziondoke, na vita este itakwisha. Hizo nchi zikiondoka na vita este itakwisha.
Kama nchi gani?
Rais iko anashambulia shambulia tu watu ambao wanatumikishwa. Sasa piga vita wale ambao wanawatumikisha, ndio upigane nao vita. Waambie ondokeni, saa 24 ondokeni. Mmechagua kule, nendeni kule, ondokeni. Na vita Kongo itakwisha, ile ya Mashariki ya Kati itafikia mwisho. Huo na mimi Katumbi anakuja Kinshasa, analindwa na MONUSCO, anatembelea zile balozi zote, na wewe unasema uko rais na unawatizama na macho kweli?
Angefanyaje? Angefanyaje?
Angekamatwa au angeambiwa zile balozi zote ondokeni, atawafuateni huko kwenu Ulaya. Hapa hapana. Wakaona tunakwenda kupoteza nchi. Wangemnawa, lakini anakuja pale mnamtizamisha macho, anafanya fanya vitu vya ajabu ajabu. MONUSCO yaani aamini serikali. Sasa wakati aamini serikali, narudi nyuma, ile pasipoti alipewa, unaona sasa matokeo yake, unaona matokeo yake. Ile pasipoti alipewa ndio inakuja kuleta mambo yote kama hayo. Mengi nimeyafuata kwenye mahojiano ya Jean Pierre Bemba na kanali fulani kule kwetu Kongo, Top Congo. Inatisha mambo alizungumza Jean Pierre Bemba, yanatisha, yanatisha. Acha bwana, acha.
Naam. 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 Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa IYAMBA LYETÚ TV popote pale ulipo. Ni Ramadhan Alfani, mchambuzi wa siasa za Afrika, haswa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulikuwa naye moja kwa moja kabisa kutoka USA tukichambua mawili matatu kuhusu siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa usalama na masuala ya uchaguzi. Bwana Alfani, tunakushukuru sana kwa muda wako na karibu mara nyingine tena hapa IYAMBA LYETÚ TV.
Asante bwana, mimi nashukuru pia.
Tunakutakia kila laheri na uwe na wakati mwema.
Amina, amina bwana.
Shukran. Na asante mpenzi msikilizaji, hadi hapo hatuna la ziada kabisa, ila ni kutuananga kabisa katika makala yetu ya Wimbi la Siasa kutoka hapa IYAMBA LYETÚ TV. Mimi ni Thompson Unji Batangalwa William, ni mshukuru fundi wangu wa mitambo Tony Kamba mbili, na upande wa kamera alikuwepo kule Bitunza Rusia Bernadette. Hadi hapo sina la ziada, ila tu ni kukutakia Merry Christmas pamoja na heri za mwaka mpya. Nasema halamsiki.